Zaidi ya wakazi 237 kata ya Herembe wilaya ya Uvinza mkoa wa Kigoma wamelazimika kukosa makazi. Hii ni baada ya mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Kaimu mkuu wa wilaya ya Uvinza na mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali ametembelea nyumba moja baada ya nyingine na kujionea hali ya uharibifu uliofanywa na mvua, ambapo ametoa salamu za pole kwa wakazi hao.
Hii juzi mvua zimenyesha za kutosha, matokeo yake zikaleta madhara hapa. Naomba sana sana tumtangulize Mwenyezi Mungu. Haya ambayo yamejitokeza sio kwa ujanja wa mtu. Mwenyezi Mungu ameshusha mvua, mvua imekuja kuyaleta haya. Lakini ndugu zangu, nipo kwenu, naomba sana nilete salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli haya ameyaona, haya yamewakuta Watanzania ambao wanaongoza yeye. Anawapa pole sana Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake yote kwa namna ambavyo haya maji yamekuja kupitia makazi yenu, maana zaidi ya makazi 53 nyumba zenu zote zimepukutika, lakini karibu nyumba 85 zimeanguka upande, kuta zimedondoka. Kwa hiyo tuna zaidi ya watu 237 tunawaona kabisa hawana maeneo ya kukaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatoa pole sana kwenu, lakini naomba mpokee salamu za pole sana za mkuu wetu wa mkoa wa Kigoma. Tuendelee kuwa na moyo wa subira wakati pia tunaendelea kuona uharibifu ambao umejitokeza, ili kuweze kujua, lakini pia na kuwasiliana na wadau tuone namna gani tunaweza kuwashika mkono. Lakini ndugu zangu, naomba pia nilete salamu za Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Uvinza, Mheshimiwa Martha Mathamani, ambaye yeye angekuwa hapa, lakini kwa niaba yake niko hapa mkuu wa wilaya ya Kigoma ili kuja kuwaona kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kuwapa pole sana. Haya yaliyojitokeza yamejitokeza kwenu wanadamu kama sisi. Haya yamejitokeza kwa nyinyi ndugu zetu wa Tanzania. Kwa hiyo mahali ambapo mpo na sisi tupo. Ndio maana tumekuja kuja kuwafariji na kuja kuona uharibifu ambao umejitokeza, na ili kuchukua hatua pale ambapo pana uharaka zaidi. Tumeelekeza pia upande wa maji, upande wa zahanati. Hapa kulikuwa na zahanati, lazima tuwe na madawa ya kutosha, pamoja na kwamba madawa yaliyokuwepo yameharibika, kwa sababu sisi ni wanadamu, wakati mwingine changamoto inaweza ikajitokeza kiafya, kwa hiyo maisha mengine yataendelea kiafya. Ndio maana tumekuja kuhakikisha kwamba madawa yapo, tiba inaendelea, huduma za kiafya zinaendelea.
Ili kuweza kuondoa zile dawa nyingine ambazo zimeharibika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zile dawa jana zimefika, na kwa ridhaa yako nafikiri tutatembelea hata zahanati ili uweze kwenda kufanya ukaguzi wa dawa hizo zilizowasili jana kwa maelekezo yako, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini pia jana uliwaelekeza TARURA wafike hapa kwenda kuangalia sehemu za barabara zilizoharibika. TARURA wamefika hapa, nafikiri mmewaona, na wamekagua madaraja ambayo pengine yameharibika na madaraja ambayo yana hatihati kuelekea kuharibika.
Kwa jina anaitwa Isa Hamisi na ni mwenyekiti wa kitongoji hichi ambacho ni cha Kalela Nkwasi. Chanzo cha mvua cha maafa haya ni mvua kunyesha kwa wingi. Mvua hizi zimenyesha kuanzia majira ya saa 6:30 ya usiku. Mimi nikiwa maeneo ya juu, sio maeneo ya chini, nilikumbuka jamaa yangu mmoja anaishi bondeni, nikataka kumpigia simu. Kipindi nataka kumpigia simu, kuna nyumba nimeijenga pale nyumbani kwangu, nilikuwa sijapaua juu, nikasikia inaanguka chini ti, nikashtuka, nikainua simu nikampigia jamaa yangu ambaye anaitwa Atupa Yasini Marijani, yuko maeneo karibu na msikiti. Nikamuuliza, ndugu yangu, kwa hali na mvua ilivyo, wewe mpaka dakika hii unasemaje? Hii hali unaionaje? Akaniambia, mimi hapa tunaongea nilishahama, nilishaenda kwa jirani, nimeshatoka na ile nyumba ninayoishi tayari ilishaanguka. Kipindi hicho ilikuwa ni majira ya saa 9 usiku. Baada ya hapo nikajua kwamba hii ni hatari, nikatoka nje kuangalia nyumba yangu, ni kweli imeanguka chumba, vyumba viwili. Nikasema sawa, nikatulia ndani kwa sababu mvua ilikuwa ni kali. Majira ya saa 12 nilitelemka kuja humu bondeni kuangalia ndugu zangu. Kwanza mimi ni mwenyekiti wa kitongoji, kuangalia watu gani watakuwa wameumia.
Nikakutana na maji mengi yanapita njia ya maeneo ya shule, yanateremka kupitia zahanati mpaka kule maeneo ya msikiti. Nikaokopa kwanza kidogo. Saa 1 kamili ndio tukaanza kuyavaa yale maji na kuangalia na kuwasaidia wengine ambao walikuwa wanaendelea kusaidia.
Kwa majina naitwa Devota Pasco, ni muuguzi zahanati ya Herembe. Mnamo tarehe 27 mvua ilinyesha kuanzia saa 6 usiku mpaka asubuhi alfajiri. Mida ya saa 11 maji yalijaa yakafika mpaka kwenye zahanati yetu, ambayo imepelekea maji yameingia ndani katika zahanati na pia katika nyumba za watumishi. Vitu ambavyo vimeharibika ni dawa baadhi zimeharibika, friji ya chanjo imeharibika, maana maji yalikuwa mengi mpaka friji ikawa imeanguka. Pia autoclave imeharibika na taa hizi examination lamp pia zimeharibika. Serikali naomba itusaidie, maana katika vitu ambavyo vimeharibika kama friji ya chanjo ni muhimu sana, maana watoto kwa sasa hivi tutakuwa tumesimamisha huduma ya chanjo, na pia autoclave kwa ajili ya kuweza kuchemsha kutakasa vyombo, tunakuwa hiyo huduma ya uzalishaji imesitika kwa kipindi hiki.